Ushindi.
Yaani kama kawa.
Kilichokufurahisha nini hasa?
Mimi timu ya wananchi imeonyesha nguvu ya wananchi. Hiyo ndio timu ya wananchi, imeonyesha nguvu ya wananchi. Wape salamu tarehe 8. Kama kawaida. Mwenyewe msemaji wetu amesema na wananchi tunasema sisi Yanga ndio wenye Yanga na Yanga ndio nchi. Tarehe 8 Simba anakaa. Tarehe 8 Simba anakaa. Anakaa hizi. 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 Kama sio kama timu ya wananchi, kama hajapiga zima goli 3, sio timu ya wananchi. Wape salamu! Ngapi? Ngapi? Antonio! Wape nini? Wape salamu! Wape salamu! Wape nini? Wape salamu! Ngapi? 3. Hii ndio Yanga. Wape salamu!
Tuzungumze. Mmeonekana leo kidogo mmeshinda, lakini timu kama ilikuwa na machejo hivi mengi sana uwanjani. Ndio staili mpya ya Yanga Afrika kwa sasa hivi.
Kwanza mimi nasemaje? Mbwembwe zote zile ni salamu tunatuma kwa watu, tunaenda kuwa kwa majirani zetu. Tarehe 8 tunaoa mtu. Hiyo ni salamu ambayo tumetuma wajiandae. Hata kama wanasema wanachukua kombe sio wanafanyaje, tarehe 8 tunaoa, tumeandaa sare, wape salamu. Sisi tunasema wape salamu.
Tuzungumze kwanza hapa. Inakuwaje kwanza?
Joto jamani.
Mechi zilizopita ilionekana kidogo baada ya sare 2-3 kidogo mlikuwa kama wakali, chama limerudi limeingia katika ushindi kama kawaida. Nini comment yako?
Mimi nakwambia hakunaga kitu kizuri kama unajua ndani ya nyumba ya baba akija na mchele, ushajua ile style, watoto lazima washangilie. Hata sasa hivi ndo tumeanza. Unaelewa? Sasa hivi ndo tumeanza. Tunawapa salamu hiyo tarehe 8 wasibebwe. Tucheze mpira kiaki, wasibebwe. Kama unavyoona watu wanacheza mipira kwa kutumia matumbo hivi. Mpira pasi unaonekana, unashuka chini kama kumpa uji mgonjwa tu.
Kinachokutia nguvu hasa nini kuelekea tarehe 8?
Nataka nikwambie kitu kimoja, wale mabwenyenye wale wengi wazee bila ilizi hawaendi. Wale mabwenyenye bila ilizi hawaendi. Unanielewa? Hapa kuna watoto wadogo, mwangalie Mapinduzi Balama, angalia mzee wa kupaa na mipira. Fei Toto unamuona yupo katika ubora wake. Golikipa mwenyewe anacheza danadana, anakunywa na juisi. Sasa kuna nini hapa? Wape salamu, wanakwambia GSM ukaweka mzigo, wape salamu.
Oya, inakuwaje mwanangu?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nataka comment yako kuhusu mechi hii.
Mechi hii kwanza nimefurahi sana ushindi wa goli 2. Mtu mmoja anatupia watu mmoja. Yaani goli moja anazalisha watoto karibuni hata 10.
Kuelekea tarehe 8 sasa.
Tarehe 8 unauza tarehe 8?
Ndio nakwambia sasa kuelekea tarehe 8.
Mimi naomba tu asije.
Neno lako kwanza kwa upande wa Msimbazi.
Yaani mimi naomba Simba asijazane kwa sababu wavojazana kama kipindi chetu tulivyocheza kipindi kile goli 2-2, wasijazane tena. Mimi naomba waje nusu.
Kwa nini waje nusu?
Wakijazana wataumia.
Kwa kipi hasa cha
Sasa angalia mtu anatembea na kifua, mpira mtu anatembea na kifua. Sasa ukija kwa sisi tunatembea na matako.
Ushawahi kusikia hiyo?
Tukija tutatembea na macho. Yaani wasije, mimi naomba wasije. Wasijazane, watapata haya.
Kwa kipi hasa?
Kipi hasa unakiona mwenyewe goli 2 hizi. Goli 2 umeziona hizi?
Kwa goli 2 ndio zimewatia jeuri.
Sio kutia jeuri, sisi tunacheza mpira. Yaani tuna mpira ambao kuzaliwa nao. Mpira wa haki, hatuna mpira ambao wa ilizi. Tuna mpira wa kuchezea tunavyotaka sisi. Tuna uwezo kucheza mpira kwa sikio, tuna uwezo kucheza mpira kwa jicho, tuna uwezo kucheza mpira kwa pua, tuna uwezo kucheza mpira kwa mdomo. Chochote tutakiweza.
Lakini juzi simuona ameposti video ya Shiboub nini kakajua mpira kama sekunde 30.
Ameposti yenyewe, kwa tulimuona sisi. Wameposti. Hatujamuona.
Waambie ya Jimmy.
Mtu amelala kifua bwana. Wameona yenyewe live kabisa.
Wameona live leo.
Kifua cha mtu kwenye kifua. Mtu anatembea na kifua. Wanataka nini sasa?
Hebu njoo kwenye mwanga hapa, njoo kwenye mwanga hapa. Wamesema nini?
Hawaongei.
Hawaongei. Sasa mnatumia kitu gani?
Hawaongei. Najua kwa nini hawaongei. Mimi nawaambia hivi, mwanzo walikuwa wanasema hivi, oh, mlikuwa mna sare nyingi. Sare ndugu yangu, angalia kifo cha wadudu. Wadudu wanakufa wengi, lakini kifo cha mende ndio kidudu, ndio kifo maarufu duniani. Ila wadudu wengi wanakufa.
Nasema hivi, Yanga hii ndio imeanza leo. Tarehe 8 tunazungumza tarehe 8, si ndio? Ya mwezi unaokuja, mwezi wa 3, Jumapili, kinanuka hapa mjini. Tuna jambo letu tarehe 8.
Lipi hilo? Lipi hilo?
Tunapandisha watu juu ya mpira. Nilikuwa nategemea kwamba mpaka leo hii watakuwa wamemfungia yule mtu, lakini wameogopa. Lakini sinawaambia hivi, tarehe 8 ile kupanda juu ya mipira ile juu ya mpira kapanda naye kitendawili. Nani anatembea juu ya mpira? Umesikia? Hawataweza kufanya kitu kama hicho. Jimmy kawalipa. Shiboub alipanda juu ya mpira akasema juu. Kashikilia kwanza hivi.
Kaganda.
Akaganda hapo na akampisha watu akapiga picha.
Na angevunja mifupa ile.
Angalia kuna Instagram ya Jimmy Kindoki.
Jimmy Kindoki
Lakini tunasemaje?
Amewalipa.
Sisi hatuwezi kubabaishwa na timu yenye msukule.
Nani msukule sasa?
Msukule mwenyewe si unamjua?
Ndo mtaje wewe.
Mheshimiwa ashasema msukule si anajulikana?
Nani huyo?
Manara, kila mtu anajua.
Toka lini sasa msukule?
Ashasema Mheshimiwa DC. Ashasema Mheshimiwa DC kwamba ile timu ina msukule.
Kwa nini kama msukule?
Hata ikutoka timu ipo pale pale, si msukule wa klabu. Ashasema mheshimiwa.
Labda anafanya vizuri kwenye eneo lake.
Afanye vizuri kwa lipi? Kufanya vizuri kwenye eneo lake lipi? Kwa sababu tukija kuangalia kwenye uhalisia, yeye pale ni mpiga dili. Unaona? Kapiga dili pale kwenye kurasa yake wa Instagram akawa mpata followers wengi kuliko klabu yake. Unaona? Shughuli ile kamaliza sasa ilibidi apishe awache wacheze ndio. Lakini tusemeje kwa kifupi? Sisi tarehe 8 wenyewe sio wasema wameziba mdomo. Kuna watu walisema kwamba mmetoa sare nyingi, lakini tunasemaje? Sare nyingi sawa, tumeshapata sare tatu kwa sababu sare moja kwa ajili ya kumpa bibi harusi, sare moja kwa ajili ya mama mkwe. Unaona bwana, na sare moja ile ya tatu kwa ajili ya kuwapa wapambe. Tunasema tarehe 8 sisi tunaoa jambo letu ambalo tunawapa uwanja wa Taifa tarehe 8. Kwa hiyo tunawaalika vyombo vya habari, wadau wa michezo waje hapo kwa wingi tarehe 8 kwa sababu na jambo letu tunaoa hapa uwanja wa Taifa.
Lakini mpaka sasa hivi tunajua Morrison bado adhabu yake haijatoka, afu ndo kuelekea tarehe 8 sasa. Akikosa mchezo huu itakuwaje?
Tunajua mkakati, unajua kama akisema fuate haki. Morrison akitaka kumfungia, wamfungie, wahakikishe na yule wao wamfungie kwa sababu alimkanyaga Nchimbi, wamfungie pili na Meddie Kagere wamfungie. Kwa sababu ila mimi najua na Mkude alimpiga kiuko mchezaji hapo, nadhani wengi mliona. Na wote watatu wafungiwe na siku Morrison afungiwe. Lakini tunajua kwa kuwa wao wanamuogopa Bernard Morrison. Ila tuseme hivi, kwa kuwa Simba anamuogopa Bernard Morrison, kama unaona sisi watu wa Yanga tutafanya kwa Bernard Morrison, wao wamsajili Bernard Membe aje nao kuwape burudani, kwa sababu sisi tumemsajili Bernard Morrison.
Wamsajili Bernard Membe
Sema kwa kuwa Simba hajitambui, ndio maana unaona hata ule uwanja wa Bunju baada ya kumpa umaarufu na kumpa heshima mzee Hassan Dalali aliyeandika barua kwenda kumwomba Rais Kikwete eneo la kujenga uwanja, wamemtukuza Mo Muhindi ambaye kwa kuwa Simba mambo mbumbu. Naona bwana, kwa kuwa Simba mambo mbumbu wameshindwa kujua umuhimu wa mzee Dalali, baada ya kumuita Dalali Arena wakaita Mo Arena, wakati uwanja ule aliyeandika barua Hassan Dalali akaomba uwanja wa Yanga. Na Simba amesajili eneo na mtu wa Yanga. Kwa hiyo Simba hajitambui. Naona bwana.
Haya, mwisho.
Ndio.
Tumeona leo kidogo mmecheza soka afu zikaanza kama mbwembwe hivi kidogo, ndo staili mpya ya Yanga sasa hivi. Kila mtu anafanya vitu anavyoweza.
Zile ni salamu za kwenda tarehe 8. Kwamba tarehe 8 ni mara mbili ya pale. Na nane zale uliona pale. Mpaka huyu furubeki huyu mtoto kutoka Maji Maji huyu. JAFFARY MOHAMED katembea na mpira ndani kwa anaogelea ni. Watu wenyewe wakasema kweli issue hiyo. Pale ile kaonyesha kama tela mkanda wenyewe unakuja tarehe 8. Tunasema tarehe 8 hatoki mtu uwanja wa Taifa.
Tarehe 8 wasije.
Shukrani.
Asante.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Oya fungua, oya fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.